Nimerudi nyumbani mara moja. Nimerudi nyumbani mara moja, shemeji yako alinipigia, alikuwa na shida ya kuonana na mimi nyumbani huko. Ina maana ulienda kupima ngoma? Basi basi. Fanya hivi. Usipitize nyumbani. Pita hapa nyumbani kwanza mama. Pita tuzungumze, maana yangu tuzungumzie hapa nyumbani. Hayo sio ya kuzungumza kwenye simu.
Minalia, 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 minalia. Hata nikinyamaza moyo hautaki, hata nikisema nisipe mdomo moyo unaongea, nafsi zao zinanisuta. Minalia, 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 minalia,
Nahisi ni ujinga wangu.
minalia,
Nahisi ni uzembe wangu mimi. Ni bora tu ningebaki Shinyanga.
minalia.
Nilijua nakuja mjini kutafuta, kumbe nakuja kujitafuta.
Maza moyo hautaki,
Mimi leo hii maisha yangu nitaweka wapi?
moyo unaongea, nafsi zao
Nitakuwa wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Ni maisha gani ambayo naishi mimi?
Maso rafiki yangu.
ili nipate pesa
Ni kweli ukimwi kama hivyo tunavyosikia. Kweli watu wanasema kwamba usiombe ukufike. Rafiki yangu, ndugu yangu, tumetoka Shinyanga tumekuja kutafuta maisha. Lakini kama tukichukulia userious na jinsi watu wanavyosema ukimwi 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 ukimwi, ulimwona mzee nani ule mzee Samiri, tuliamua na ukimwi, mke wake kafa kitambo, kaishi na watoto wake mpaka sasa hivi, watoto sasa hivi sijui ni madiwani, huyu mwingine sijui anafanya nini. Kwa ukimwi unasemekana. Mimi naamini ukimwi ni kama ugonjwa tu mwingine na inawezekana tu.
minalia,
Tazama mwili wangu. Tazama ninapozofika. Mimi leo nitegemea nakuja kutafuta ili kuweza kumlea mama yangu huko Shinyanga. Ninaambia naweza kalea familia yangu.
Ilikuwa zamani au mambo sio ukimwi, ukiwa na ukimwi watu wanakutenga. Ilikuwa zamani. Sasa hivi watu wanaishia chakula, watu wanaishia shule. Acha mama mawazo yale.
Shughuli yake rahisi sana.
Hey,
Kaka,
minalia,
si urafiki? Mimi nakwambia, lakini nachotaka tuweze kulingana, tuwe na nguvu moja. Mimi nadhani huu ni wakati unapaswa utulie, sio wakati kuanza kulia. Na ndio maana mimi nikuonyesha kabisa kwamba mifano sawa sawa linatia uchizi, yani linatia uchizi ukilifikiria, lakini usilibebe hivyo rafiki yangu, tupo wote.
moyo umebaki majuto, moyo umebaki
nachukulia rahisi sana.
tena,
Jamii inavyonichukulia na watakavyonichukulia ni vitu viwili tofauti.
nikiwa naumwa
Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nani ambaye atanitazama mimi? Sikuja hivi.
tena, tamaa zimeniponza,
Sikuwa hivi mimi.
leo zimeniponza, yani sina wa kusema pole pole, yani sina wa kusema
Baby. Nipo nje hapa kibarazani.
pole pole, ni moyo majuto, majuto, hata pa kuanzia sipaoni,
Funga utanipitisha funguo hapa.
wananitazamaji wanaonijua, maana nilichokitaka nimekosa, leo nimekosa. Hata nikitembea kwa barabara vidole haviishi, hata nikitembea kwa barabara maneno hayaishi, eti kisa mimi
Nadhani dokta mwenyewe amekuelekeza. Sisi tumetoka katika misingi ya dini, misingi ya mila. Sio wakati wa kuanza kuyabeba moyoni.
nitamjibu wangu Mungu.
Unaona kama hakuna Mungu. Mungu yupo atatusaidia.
Hata natamani kutoweka kwa dunia bado siwezi.
Mbona hapo tumebebwa sana na Mungu? Bebe, unamfahamu? Ni Oliver mpenzi wangu.
Oliver, huyu nimeenda naye hospitali asubuhi. Huyu ndo ameniambukiza virusi vya ukimwi.
Hapana, huyu anaitwa Oliver. Mtoto wa mzee Mwakalile. Ni shemeji yako Oliver, no? Oliver. Ni ya kweli hayo?
Oliver, Oliver, Oliver nini? Unajilizaliza mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kaza wewe. Kwanza naona mnanipigia kelele. Cha ajabu kuwa na ukimwi wewe wa kwanza au? Kwanza mnapigia kelele mnaishika funguo yako.
Hofu. Wewe ni mdudu gani usiokuwa na adabu? Nimefanya kitu gani kila siku unaniadhibu? Kwa nini ni mimi tunakosa matibabu? Ghadhabu ni nyingi tabu, nikijipa tumaini wewe unaleta hisabati, ni hisabati sipati jibu. Kwa nini unabagua? Umenifunga akili, jasiri nasonga mbele, kifikiri mazuri, matendo yenye kiza tele. Unanipa shubiri, ni mwendo wenye sifa tele, nikianzisha ni subiri, subira tajaza tele. Huku nabaki fukara, nakosa shilingi, ninapapalika mithili ya mnyama dingi. Unanipepetesha zipoteze dira kingi, unavyonisembendesha iogope katalingi. Kila napokatisha unanitisha miti mingi, mpira nkiupitisha unanipiga kata nyingi. Pambano limekwisha, bakora mitungi mingi. Eti siamini ya kwamba itakuwa, sina bahati ya kufanya inavyokuwa. Maarifa ndo gamba la
Halo. Mambo. We malaya. Niambie malaya mwenzangu. Yaani unajua hata sielewi yani. Yaani kuna boya mmoja kanichanganya, si unajua yule dokta? Yaani mimi nimeenda na mtu ampange niendelee kudanga, niendelee kumchuna hela, yani kaniharibia yani kila kitu yani. Yaani hapo cha kufanya nitumie picha za huyo mwanamke aliyokuwa anachiti naye, nimpelekee mke wake nimkomeshe. Sawa. Sasa hivi yani nitumie hizo picha. Haya. Kwenye namba yangu hiyo hiyo. Haya poa. Halo? Wewe Buji.
Eh.
Nadhani unanisikia eh?
Ne, halo.
Naomba unisikize kwa makini.
Ya.
Yaani wewe hela zangu nimekupa, tumechonga dili, alafu unajifanya ni mbea mbea, mwanaume mzima na bwabwaja maneno, kazi umbea tu. Ulishindwa kutunza hiyo siri au?
Sasa unajua mimi nailinda kazi yangu, sawa? Na nafanya haya kwa sababu ya kazi yangu. Huwezi ukaniharibia kazi mimi.
Ah, leo unajifanya dokta ambaye yani wewe msema ukweli. Ah, sasa dawa yako ipo jikoni.
Unajua unachekesha, mimi nipo kikazi. Huwezi ukaniforce nifanye mambo unayoyataka wewe.
Hapa mguu wangu unaotoka, naenda nyumbani kwako, naenda kumwambia mke wako kila kitu na uchafu. Ah, eti mimi malaya? Wewe ulivyokuwa unatembea na yule mwanamke, ulikuwa hujui kama wewe malaya? Ah, na usambaza ugonjwa eh? Sasa tutajua mimi na wewe nani ambaye anakusambaza ugonjwa. Na sasa nampelekea mke wako picha zako. Eh, ndio hivyo. Utazikuta picha zako kwa mke wako.
Haijalishi nimefanya mangapi, lakini katika hili siwezi kulifumbia macho kabisa.
Sasa tutaoneshana mimi na wewe nani ambaye bora. Eh. Shenzi mkubwa.
Kwani vipi mume wangu? Una shida gani? Maana huu sio muda wako wa kurudi kazini.
I say, tunakumbuka yale mambo ya yule mwanamke nilikuwaga naye.
Mwanamke yupi tena?
Nilikuwaga naye zamani.
Kila leo tuletea ugomvi sana ndani.
Sasa
Kafanya nini?
kuna binti mmoja ana shida.
Shida gani?
Of course anaitwa Olivia. Ana shida moja. Huyo binti ni mwathirika. Sasa kuna vitu anavisababisha kwamba anakuja na watu kupima nao. Akishafika pale ananitonya kwamba nionyeshe majibu kwamba wako safi. Ni mara nyingi sana amefanya huo mchezo. Ila sasa kwa sasa hivi kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Ikabidi tu yale mambo niyamwage. Sasa baada ya kuongea nafikiri amefahamu yeye. Sasa amechukia sana, yani amechukia kiasi kwamba ameongea maneno mengi machafu, kashfa nyingi. Of course nilikuwa naongea naye kwenye simu muda si mrefu hapa wakati nakuja. Na ameniambia kwamba lazima aje hapa kuniharibia. Sasa sijafahamu anakuja kuniharibia kwa lipi, na anajua kwamba mimi nilikuwaga na mahusiano na yule mtu ambaye alikuwa anamfahamu zamani.
Sasa mume wangu, wewe unamwamini Mungu?
Kabisa.
Na hivyo vitu si ulishaacha?
Kabisa.
Sasa una wasiwasi gani?
Sina hofu, yani unajua vitu vikisha kuingilia kichwani na kwa paniki hii, kwa nini lazima.
Okay, pole kwa hilo mume wangu, ila tukae tu tumsubirie aje.
Umekuja geto alafu bado unaendelea kunibania kwa sababu nakuona tu toka umekuja unakaza, yani vitu vya ajabu ajabu, inakuwaje?
Sio leo, hii shughuli itaendelea kila siku hivi hivi.
Hapana.
Mama la mama. We mami no.
Jina huyu anajiita kama jina la marehemu Alifu.
Jina la marehemu?
Jina lake naanza kama yule marehemu alikuwa na kina Kitale.
Hapo hapo mwambie asimame hapo hapo nakuja hapo. Haya, haina noma.
Wewe si shahidi, nimetafuta kazi mara ngapi hapa nimekosa. Nakuja hapa apecha lolo na nikorogea mauji tunakunywa tunala. Kweli ndo maisha yetu kweli?
Hata kama uji mume wangu, lakini sisi tunapendana.
Kosea si issue ya kuzungumza mimi na wewe. Hapo umenikosea sana. Unakujaje ukweni huku mama la mama? Issue ya kuzungumza mimi na wewe.
Sitaki hata kuelewa, sawa? Naomba unisikilize. Nishakuwa nyumbani kwetu, huna yote lengo la kuongea, sawa?
Yaani kosa moja ndo ni
Nikwambia niache.
yaani mimi nipige uniue tu, mimi sikuachi hapa yani.
Sitaki nipite kweli.
Yaani wewe nipige nikuue.
Sio kama nataka, si unajua nimekumisi muda mrefu na muda mrefu sasa. Kwa ni wakati wa kukaa nzuri.
Anatatua hapa. Yeah, hapa. Eh.
Leo nimekosea mama la mama. Nisema wako nyuma.
Yule ni mke wa mtu. Mume wake ana hasira tofauti unavyofikiria.
Nimewatoa bure, wameondoka bure. Nimewatoa nipate pesa, nimezikosa. Nimewatoa nipate pesa, ila nimekosa. Nabaki kulia, minalia.